Kwamba yule ambaye atafuatisha umra na hija, basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea mambo mawili makubwa. Atamuondoshea ufukara na pia atamfutia madhambi yake. Lakini wewe haji, mtu unayekwenda haji hufanani na msafiri yoyote duniani, kwa sababu moja ya jambo unalokwenda kukutana nalo kule ni kwenda kusamehewa dhambi zako zote. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna malipo kwa hija iliyokubalika isipokuwa ni pepo peke yake. Kwa ina maana yaswilihi kumuita haji kwamba ahlul janna, mtu wa peponi. Kwa hiyo kihiji vizuri, na ni siku chache tu ni kuvumilia uende. Na ndio maana tunasema lazima tueleze kwamba kwa nini hizi semina ni muhimu sana kuhudhuria. Ni muhimu kwa sababu ili uwe wewe ni hajun mabrur, kwamba ni hajun mabrur, kwamba haji ambayo hija yako imekubaliwa, lazima uelekezwe na lazima ufuate maelekezo, lazima uzingatie mafunzo, na haya mafunzo ili watu wazipate zile hija kwa ukamilifu wake. Ndio maana tukapenda taasisi hizi, taasisi ya Zamzam hii, na ikaona kwamba iandae semina kwa ajili ya mahujaji wake, ili kule unapokwenda urudi na faida. Si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa ka yaumin waladatuhu ummuhu, si ndivyo? Yule ambaye aliyehiji hakukosea, hakufanya uchafu wa namna yoyote kule haji, hakufanya ufuska, atarejea hali ya kuwa ni kama mtu ambaye mama yake kamzaa, kazaliwa na mama yake. Maanake mtu alizaliwa na mama yake hana adui, basi ndivyo sivyo? Kwa hiyo ina maana hija inakufutia maadui kwa kauli ya Mtume Muhammad. Lakini pia ni mtu ambaye alizaliwa na mama yake, siku unazaliwa huna dhambi wewe, basi na maana siku unarudi pale airport ni mtu mpya kabisa. Ndio maana wanaojua wanafuata yale maneno ya Mtume Muhammad kwamba mumkimbilie aliyetoka haji awaombee Mungu, akijua kwamba huyu mwenzetu huyu si mwenzetu tena, huyu ambaye alikuwa ni mwenzetu si mwenzetu tena. Wakati unaondoka pale hawa na kusindikiza ni wenzako, lakini ukirudi sio wenzako tena.